Ulikuwa na amefanya kazi kwa muda mrefu na tumeona Huba ikifanya vizuri.
Na
Unapozungumzia tamthilia kubwa Tanzania, lazima uzungumze kwa ukubwa wake Huba bila kuficha ficha maneno kwamba kazi nzuri mmefanya. Kitu gani ambacho alikuwa anakifanya msanii wako enzi za uhai wake ambacho wewe binafsi kama bosi kilikuwa kinakufurahisha?
wakati wote ikitokea changamoto alikuwa yuko mstari wa mbele kuweza kwamba kuikabili. Tuone kama nilivyoweza kusema hapo awali, alikuwa ananiface na kuniambia wasanii wakisumbua dakika yote niambie, mimi ni mama yao, nitakaa nao chini niwafahamishe maisha yalivyo. Yeye ni star wa muda mrefu, amefanya kazi na watu wengi, sasa ana jina kubwa, lakini alikuwa haringi. Mimi nikimhitaji wakati wote kuja kufanya kazi, aliniambia niko naye bega kwa bega. Ni mtu mmoja alikuwa anapenda sana watu washikamane, watu wapendane, watu wafanye kazi. Kwa ufupi tuseme tumepoteza mtu ambaye ni pigo kubwa sana.
Pole sana kwa wasanii wako ambao sasa hivi wanakuwa wanakutazama kupitia vyombo mbalimbali vya habari, unatamani waambie nini kuhusiana na maisha aliyokuwa akiyaishi marehemu Grace Tesa?
Asante. Na ni mama mpenda watu, mchapakazi, mama wa Mungu ambaye wakati wote amekuwa akizungumza mambo ya Mungu. Kwa hiyo tumemkosa mtu ambaye ni pigo kwetu. Boss Rashid, sema kitu kidogo. Huyu anaitwa Rashid Abdallah. Ni mtangazaji wa Citizen TV, lakini ni partner wangu ambaye tumekuwa tukifanya pamoja
Neno lako kwa msiba huu ambao umetupata kwenye tasnia labda ni lipi, vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu Tesa?
Ni pigo kubwa sana kwetu kama familia Big One, Huba Series na Jiffy. Tumeondokewa na mtu ambaye alikuwa anatuelekeza, mtu ambaye alikuwa mama katika tamthilia, alikuwa kodada katika tamthilia, namaanisha alikuwa rafiki wa kila mtu. Na kama unavyojua mnapotengeza tamthilia ni kama vile kuwa jikoni. Vikombe kuna wakati vinagongana, lakini huwa ni mwepesi wa kuhakikisha kwamba vitagongana lakini havitapasuka. Kwa hiyo anajua tasnia imetokea wapi. Kwa hiyo alikuwa anashauri watu kwamba umaarufu usikupoteze njia, tusikizeni bosi, tuweni waungwana, soma skripti, jua kuishi na watu nje na ndani ya tamthilia. Kwa nafikiri tumekosa mtu ambaye anatuongoza, sio tu wasanii, hata sisi mabosi tukikaa naye tunakaa na mama, tukae na mfanyikazi. Kwa hiyo pigo kubwa, lakini kama umeona katika mitandao ya kijamii ule msemo kwamba jina jema ung'aa gizani, sifa nyingi zinamiminika kwa waliofanya naye kazi wanamsifia, na hata wale ambao kufanya naye kazi wanamsifia, kumaanisha kwamba alitangamana na wananchi vizuri, aliishi maisha yake vizuri, na kwamba Mwenyezi Mungu tu kwamba wale ambao anawaburudisha kwenye runinga, anawafurahisha, cha msingi ni wamtilie dua tu, wakumbuke mazuri yake, wamtilie dua, na pia sisi tuliopo na sisi tuhakikishe kwamba tunaendeleza yale mazuri na kuhakikisha kwamba jina la Grace Mapunda halitafifia kuanzia leo, libaki kukumbukwa na kuenziwa katika nchi ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Pole sana, tukumbushe jina lako.
Mimi naitwa Rashid Abdalla kutoka Kenya. Tumekuwa na Aziz katika tamthilia ya Huba, na niko hapa kwa sababu nimefiwa na mama, sijafiwa na mfanyikazi, nimefiwa na mama.
Pole sana Bosi Azizi, neno lako la kumalizia wakati bado tunaendelea kuwafariji wafiwa.
Tushirikiane kwamba katika hili swala, mama ni wetu, tasnia imepata pigo. Kwa kila mmoja anawajibika katika huu msiba, kwa sababu ni mama yetu katika tasnia, ni mama yetu katika vitu vingi sana. Kwa hiyo yote atakayepoteza habari, tujumuike kwa pamoja tuweze kumstiri mama yetu katika hali nzuri.
Pole sana.
Asante.